Bwana, leo hii ninakuletea bajeti na faida ambayo utaipata endapo utafuga kuku 400. Sisi KingoFarm tumekuwa mara nyingi sana hapa shambani kwetu tunaletaga kuku 400 box 4. Kwa hiyo hii bajeti nimeitoa moja kwa moja kutoka hapa shambani kwa sababu ndio uhalisia ambao tunaufanya hapa shambani. Kwa hiyo kwenye hii video nisikilize kwa umakini kabisa, nitakuchambulia kitu kimoja baada ya kingine. Unaweza ukawa na peni na karatasi kwa ajili ya kuandika gharama hizi, alafu pia unaweza ukaziboresha hizi gharama kwa kuchukua gharama ambazo zipo hapo kwako. Kwa mfano, labda mimi nikitaja bei ya chanzo cha joto huku, labda tunatumia mkaa gharama, na wewe huko gharama ipo tofauti, ukaboresha kisha ukapata mahesabu. Kwa wewe mfugaji ambaye hujawahi kufuga au bado hujaanza kufuga na haujui gharama za ufugaji, ninakushauri sana sana kuizingatia hii video kwa sababu hii itakusaidia pia kuandaa budget ya gharama ambazo unakwenda kufuga. Lakini kabla sijaanza kukutajia gharama ambazo tunatumia, kumbuka kwamba hii ni bajeti ya kuku 400. Kuna wafugaji ambao labda yeye anataka kuku 100, atachukua hii gharama atagawanya kwa 4 ili apate kiasi ambacho anaweza akaandaa kwa kuku 100. Sasa kinaweza kikawa sio sahihi kwa sababu gharama za kuku 100 zinaweza zikawa ni kubwa zaidi, na unapokuwa unafuga kuku wengi zaidi gharama kwa kawaida huwaga zinapungua. Lakini pia kama unataka ufuge kuku wengi zaidi kutoka kwenye hii gharama kwa kuku 400, labda wewe unataka ufuge kuku 1000, ni kwamba gharama za kuku 1000 zitakwenda zitapungua, kwa sababu kuna maeneo ambayo gharama ambazo utazitumia kwenye kuku 400 utakuta unazitumia pia kwa kuku 100. Mfano usafiri wa kufuata chanjo. Gharama unazolipa kwenye usafiri wa kufuata chanjo, hata uwe na kuku 50 uwe na kuku 100 utatumia huo huo na yule ambaye ana kuku 1000. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Lakini pia kwa mfugaji ambaye anakuwa na kuku wengi zaidi, anarahisisha gharama kwa kununua vitu kwa jumla. Kwa mfano mifuko ya chakula atanunua kwa jumla, madawa na vitu vingine atanunua kwa bei ya jumla. Sasa niwapeleke moja kwa moja kwenye gharama za kuwekeza. Gharama ambazo inatakiwa uwekeze ni vitu gani inatakiwa uwe navyo ili uweze kuwafuga hawa kuku. Kwanza vifaranga 400. Vifaranga 400 wa broiler inategemeana na unawachukua maeneo gani, lakini au kampuni gani, lakini kwa kawaida kwa sasa hivi maeneo mengi ni 2200. Hiyo ndio ni gharama ya vifaranga wa broiler. Makampuni mengi sana, Silverland, Interchick, Alvin, Organia, wengi sana gharama yake ni hiyo 2200, makampuni ambayo yapo hapa Tanzania. Lakini kwa vifaranga make 400 utatumia gharama ya shilingi 880,000. Kwa hiyo andika hiyo kwamba utatumia gharama ya 880,000. Pia utahitaji chakula. Chakula sasa kwa kuku 400 kawaida huwaga wanatumia starter 5, lakini pia wanatumia grower 12. Unaweza ukaona hapo. Hii bajeti ninayoipiga ni ya siku 28 kwa wale ambao mnafuga kuku 28, na nimeiandaa maalum kwa ajili ya wafugaji wa mjini, wale wafugaji ambao wapo mjini, wao huwaga wanafuga kuku siku 28 alafu wanawauza wote. Kwa hiyo ukichukua mifuko ya starter mitano ya dukani ambayo mfuko mmoja sasa gharama za huku ni 94,000. Pia gharama za vyakula huwaga zinatofautiana kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, inakuwa ni 470,000 kwa starter, lakini kwa grower 12 inakuwa ni 1,104,000, ambayo grower bei yake ni 92,000. Kwa hiyo wewe kaulizie bei ya chakula huko ni shilingi ngapi. Kuna dawa na chanjo nimeweka bajeti ya 100,000. Lakini hata anayefuga kuku 1000 atatumia gharama hizi hizi. Chanzo cha joto nimeweka 50,000. Kama utatumia balbu, utatumia luku ya umeme au jiko la mkaa, nimeweka 50,000.
Lakini usafiri pamoja na dharura nimeweka 50,000. Kuna kazi na usimamizi nimeweka 20,000. Sasa hapa inategemeana kama umewaajiri unawalipa kwa mwezi au unafanyeje. Ni hapo mimi nimechukulia kwa mfugaji ambaye anafuga kuku wengi au anafuga bachi tofauti tofauti kwa mwezi, anaweza akafuga bachi 4, labda akiwalipa mfanyakazi wake akimlipa 100,000, maana yake akigawanya hapo kwa kila mfanyakazi inakuwa ni wastani kwa hiyo bachi inakuwa ni 20,000. Kwa hiyo jumla ya gharama ni 2,674,000. Sasa nitakuja nikusomee mapato ambayo unaweza ukapata ukiwauza hawa kuku pamoja na faida ambayo utakwenda kuipata. Kabla ya hapo nikukumbushe tu, sisi KingoFarm tunayo mafunzo ya ufugaji ambayo yatakusaidia wewe namna bora kabisa ambayo unaweza ukawafuga kuku wako kisasa kabisa. Tunaelekeza kwa mfano hizi budget mara kwa mara waga tunazitoa kwenye kundi letu la mafunzo. Kwa hiyo ungana na sisi kwa maelekezo zaidi. Namba yetu ya simu hiyo hapo juu ambayo unaiona hapo. Lakini pia KingoFarm tunavyo vitabu ambavyo vinakupa maelekezo mazuri kabisa namna ya kufuga, namna bora ambayo unaweza ukawafuga kuku wako. Tunavyo vitabu vinne. Kila kitabu kimoja ni shilingi 10,000. Vitabu vipo katika mfumo wa PDF, tunakutumia PDF. Lakini kujiunga na kundi ada ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Sasa tuje kwenye kipengele cha mauzo na faida. Sasa tuchukulie kwamba kuku wako ulivyowaleta walikufa kwa 4%. Yaani sasa 4% ninayosema hapa maana kutoka kwenye kuku 400 utabakiwa na kuku 384, utabakiwa na kuku 384. Na hii nimeiongeza hivi manake sijahesabu wale vifaranga kawaida tu, kila kampuni waga linaongeza. Unakuta kwenye box moja limeongeza vifaranga 4 kwenye kwa hiyo kama 400 utakuta umeongezewa vifaranga 800, au mimi sijawahesabu kabisa. Lakini pia bei ya kuuza kwa kuku sasa, maeneo mengi unakuta wafugaji wengi wanauza kuku 8,000 kwa nani niliyoifanya mimi 8,000. Labda maeneo ya Dar es Salaam kwa mfano kule Kigamboni kuna wale ambao wanafuga kuku wengi sana wanauzaga kwa bei ya jumla, utakuta wanauza 6,500, bei kama hizo hapo kwa jumla. Utakuta mfugaji mmoja anafuga kuku 5,000 wanauzaga hiyo bei. Kwa hiyo hayo maeneo kidogo yana changamoto kwa hii bajeti yangu. Lakini pia kuna maeneo ambayo wanauza gharama kubwa zaidi. Kwa mfano tu hii bajeti mimi nimeiandaa, lakini sisi hapa shambani kwetu kuku kama hawa tunawauza shilingi 10,000. Kwa hiyo tunawauza gharama kubwa zaidi. Unaweza kuona ni ongezeko la shilingi 8,000, lakini mimi nimeweka ni ongezeko la shilingi 2,000, lakini mimi nimeweka hiyo 8,000. Kwa ujumla kwa kuku 384 ambao ulibaki nao na 4% walikufa utapata 3,072,000. Sasa ukitoa hapo kwenye mchanganuo wa faida ambayo utaipata, ukitoa gharama ulizozitumia pamoja na faida, basi utapata ni 398,000. Kwa hiyo ni faida ambayo utaipata ndani ya siku 28. Kwa hiyo kwa muhutasari wa haraka zaidi, vifaranga 400 utakuwa na vifaranga 400, vifo ambavyo umevipata ni 16, kuku waliobaki watakuwa ni 384, mauzo ambayo utayafanya ni 3,072,000, lakini gharama za jumla zitakuwa ni 2,674,000. Mchanganuo nimekupa vizuri. Kwa hiyo faida utakayoipata hapa ni 398,000. Hiyo ndio ni faida yako. Lakini mapendekezo ambayo ninaweza nikakushauri, kama utapunguza vifo broiler kuwafuga kama unaweza, kwa mfano ukijiunga na kundi letu sisi broiler bahati mbaya sana wakifa labda wawili watatu, maana faida pia itaongezeka. Umeona, maana utakuwa umeongeza kama 80,000 hivi. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo hapo. Lakini pia ukifuga kuku wengi zaidi utapata faida kubwa zaidi, kwa sababu gharama utakazozitumia zitakuwa ni ndogo. Na vitu vingine, matumizi ya booster nani za asili zitakusaidia sana wewe kuweza kupunguza hizo gharama. Kwa hiyo Niishie hapa na wakumbusha tu unaweza kujiunga na KingoFarm. Ukitaka mawasiliano yetu basi namba yetu ni hiyo hapo juu, au kama unaona tabu kuandika namba, bonyeza kwenye hiyo alama ya WhatsApp, itakupeleka kule WhatsApp, utaweza kuwasiliana na sisi kama unahitaji kitabu au kuungwa na kundi.